Wanawake kutoka jamii za wafugaji wamekuwa na historia ya kuwa wake nyumbani bila fursa ya kufanya kazi kukidhi haja za familia zao.
Lakini mambo yameanza kubadilika katika jamii ya Wasomali kama anavyoarifu Abdikafar Hussein kutoka kaunti ya Wajir.
Ya hapo awali wanawake katika jamii ya Wasomali hawakupewa fursa ya kujiendeleza kibiashara kutokana na mila na desturi iliyowalazimisha kusalia nyumbani ili kushughulikia familia zao. Lakini sasa taswira ni tofauti. Wanawake wengi wameanzisha biashara mbalimbali na wengine pia kufanya kazi ambayo kwamba iliaminika kuwa ya wanaume.
Our Somali community, they think that if you don't educate boys, you unajua, the reason as why these people are saying that ladies should be in the kitchen is they think that at the end of the day, when someone passes away, inheritance issues can only be done by boys. Otherwise, the boy child and the girl child are just one and the same thing.
Tunakutana na Fatuma Osman, meneja wa kampuni ya kutengeneza maziwa ya Wajir Milk Traders. Miaka 3 iliyopita, Fatuma alikuwa akifanya biashara ya kuuza maziwa na chupa ya plastiki kando ya barabara, na kutokana na maziwa kuwa mengi, Fatuma na wenzake wawili walianzisha kampuni ya maziwa.
Ladies are not allowed. The only place that the ladies are supposed to be in is in the kitchen. You cannot even go beyond the kitchen. But as the three partners, we came together. Initially, we were selling this milk on the streets. We used to receive the milk, selling them in the streets. Now we have joined our mind so that we came up with all these materials.
Kampuni hii hutengeneza zaidi ya lita 72 kila siku, na kulingana na Fatuma, usafirishaji huwa ni changamoto kwani wao hutumia pikipiki licha ya barabara mbovu ya maeneo mengi hapa. Kaunti ya Wajir na ilivyo maeneo ya kaskazini mashariki, wavulana hupewa kipaumbele kwenye masomo au hata pia ajira, lakini kulingana na Fatuma, ni wakati sasa jamii kukubali kuwa mwanamke pia ana nafasi sawa katika jamii.
Let us wake up, do what others can do, what men can do, women can do. We can do the construction part, we can do the selling of the vegetable, we can do the milk processing. We can also do even the milking itself.
Fatuma ni mmoja kati ya wanawake wengi kutoka kaunti hii wanaoendelea kujikomboa kutoka kwenye vikwazo vya mila na desturi, na sasa anahimiza wanawake wengine kujihusisha na kazi yoyote ile angalau wakidhi mahitaji yao. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Wajir.